Wizkid pamoja na Davido wana trend mtandaoni kwa sasa nchini Nigeria, na hii ni kutokana na kukutana kwao Jumamosi hii ama usiku wa kuamkia Jumapili hii kule Lagos, Nigeria. Sasa wamekutana kwenye event inaitwa Even in the Day ambayo imeandaliwa na DJ wa kike anayefanya vizuri sana huko Nigeria, anaitwa DJ Skylar Tyler. Wameonekana wakiwa wana enjoy pamoja, wanacheza, wanakumbatiana, furaha kubwa sana, na kuna wakati kuna ngoma inachezwa ya Davido Unavailable ambayo ameshirikisha Musa Keys, unamwona Wizkid akienjoy vile vile. Kwa hiyo ni upendo mkubwa sana, na sasa hivi majina haya yana trend Twitter kwa sababu these are the biggest stars in Nigeria ukimuunganisha na Burna Boy. Lakini kabla hata ya Burna Boy, Wizkid pamoja na Davido fanbase zao ni kubwa sana kiasi ambacho zimekuwa zikiclash kila siku. Unakumbuka mpaka Davido aliwahi kusema kwamba Nicki Minaj aliahirisha kufanya video na ya ngoma ambayo alimshirikisha kwa sababu mashabiki wa Wizkid walikuwa wanamshambulia sana. Kwa hiyo pamoja na kwamba wao wakati mwingine hawanaga shida, lakini mashabiki wao wamekuwa na mgogoro mkubwa sana, kejeliana mtandaoni, huyu akifanya hiki wataponda na vitu kama hivyo. Lakini wao hasa sasa hivi karibuni, unakumbuka Davido alisema kwamba miongoni mwa watu ambao walikuwa wanampigia simu mara kwa mara kumliwaza, kumpa moyo wakati amefiwa na mwanae, basi Wizkid ni mmoja wao, na wamekuwa marafiki sana hivi karibuni. Sasa hiyo imethibitishwa katika hizi video ambazo naziona hapa kwamba wamekutana, wamefurahi, wamekumbatiana, wamecheka, wamecheza pamoja na wameenjoy usiku huo. Sasa kuna DJ anaitwa DJ Tunes ambaye apparently ni mshikaji wao wote na alikuwepo pale. Anasema kwamba ni Davido ndiye ambaye alimuuliza kwamba Wizkid yuko wapi, nataka kumuona. Kwa hiyo Davido ndio ambaye alienda kumtafuta Wizkid. Hebu msikilize hapa akifafanua kilichotokea, na anaeleza kwamba hawa jamaa wawili wakiamua kushirikiana na wakawa wanaachia nyimbo pamoja, basi itakuwa ni noma sana katika industry ya Nigeria na muziki wa Afrobeats na unavyopata umaarufu zaidi duniani. So msikilize hapa akieleza jinsi ambavyo Davido alikuwa anamtafuta Wizkid.
Big shout out to everybody that was outside today. I need to tell you a story. So I was about to leave around maybe 9:30, trying to get some food by Good Beach. And then I see OBO. I said, OBO, Ogbafia, what's good? OBO said, yo, I'm looking for Wiz. Yeah. I said, yo, I know where that nigga at. Let me take you right there. Pulled up on him. Big Wiz, OBO. A moment in history right there, man. You feel me? Just know when them two niggas align, there's gonna be a lot of shit shaking in this culture. When these two niggas start touring, there's gonna be a lot of shit shaking in this culture. When these niggas start dropping music,
Ushindwe wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.